Linah Sanga na Juju na waona wale pale wanafika kwenye red carpet hii hapa. Ehe, wameingia kama hivyo ambavyo wamependeza, Linah akiwa na Juju taratibu. Mtazamaji njoo muone anavyoingia hapo. Ehe, anaitwa mamdogo Linah. Kuingia tu na bahati ya kuingia hapa. Ni aje?
Poa.
Uko vizuri?
Yeah, niko poa.
Za kupendeza.
Namshukuru Mungu, asante.
Hivi style ya miwani zinaitwaje hizi?
Mwenye hata sijui.
Umevaa tu.
Sijui ndo Rihanna. Yeah.
Hivi gharama yake ni shilingi ngapi?
Sio bei sana, 40,000 tu.
40,000. Hivi Linah, huaga wigi linakuchosha kusuka time huna, ama ni style ambayo labda mwaka huu unaanza nayo ama kwa muda fulani kutoka na nywele style hii?
Kama umenisoma sio mpenzi wa nywele. Yeah, mimi huwaga sipendi tu manywele nywele. Napendaga nikiwa hivi nakuwa comfortable yani.
Ulivyosikia leo kwa Wolper kuna birthday, afu unaamini ukapata mwaliko, haraka haraka ulifikiria kitu gani?
Ma surprise, unajua sisi wabongo tena. Yeah, nikajua tu kwamba ni hivyo lazima kutakuwa kuna surprises fulani. Yeah, it's all about enjoyment. Unajua sometimes tunapopata nafasi ya kualikana kama hivi. Yeah, tunakutana pia. Nilihisi kwamba nitakuja pia kukutana na wasanii wenzangu wengine tofauti tofauti. Yeah.
Okay, Linah, lolote unatamani kumwambia leo Wolper, hususan tulikuja kwenye birthday alikuwa kwanza ni Wolper, lakini leo tumekuja kwenye birthday ni Mama P. Unatamani umwambie nini?
Kwanza yani ni jambo jema, mimi niko very happy kwake kwa sababu birthday zake zote zilizokuwa zinapita tulikuwa tuna wish kitu ambacho wakati kama huu, yani kwamba tena isiwe tunamuishi happy birthday Wolper au Jacqueline, tunamuishi happy birthday mama fulani. Hata kama isingekuwa mama fulani basi Mrs fulani. Umeelewa sijui. Kwa mimi namtakia heri dada yangu, nampenda sana. Yani sina mengi ya kusema. Yani Mungu azidi kumzidishia na roho yake nzuri, hivyo tu.
Linah, leo umekuja kwa Wolper kwenye birthday yake. Wewe mara ngapi ushawahi kufanya party kubwa kama hizi?
Mara ya mwisho ilikuwa ni birthday yangu nakumbuka, lakini sikuweza kualika watu kwa sababu mimi mwenyewe sikujua hata kama nafanya. Mimi sipendagi kufanyaga shughuli, hata marafiki zangu hata nini wanajuaga. Yaani ni mtu ambaye naonaga tu okay, it's my birthday sawa. Thank you, atakaniletea zawadi sawa. Waga siaminigi vitu, yani sio mtu wa hivyo. Unajua vitu ni hulka, yani interest, ni hobbies tunasema. Kwa basi, so hiyo ndio ilikuwa mara mwisho, na nakumbuka ilikuwa ni ndio hiyo tukafiwa na rais wetu Magufuli ule usiku. Kwa hiyo nilijisikia vibaya kwa sababu sikuweza kualika watu wengine, kwa sababu mimi nimeambiwa tu tunaenda dina na baby. Nashangaa nafika sehemu nakutana na watu. Kwa hiyo ya hiyo ndo mara yangu ya mwisho kufanya kitu.
Baby yule yule au yupi?
Kwani na bibi yeah.
Yule yule au mwingine?
Nina baby tu.
Yule yule tunamjua sisi.
Yupi?
Yule bwana.
Hata mumfahamu.
Wewe hatumfahamu. Hivi kwa nini tokea tumeyafahamu yale mahusiano yale ya DJ afu baadaye sasa hivi kimya Linah? Kuna kitu ulijifunza hutaki kuweka wazi ama bado hujampata?
Yaani bwana mimi sijai kuwa na mahusiano na DJ.
Yoyote basi tokea yale mahusiano tulohisi ni ya kwako mpaka leo mbona imekuwa kimya? Kwa nini?
Amna, basi tu kwanza mtu ambaye niko naye ni mtu ambaye hataki kabisa swala zima la media, yani hapendi. Kwa hiyo yeah.
Na wewe unataka hutaki kabisa kuringishia wenzako kwamba niko na bebe huyu, niko na huyu.
Sometimes kwa sababu mapenzi yamenizidia, yameninogea, so na feel like yani hivyo na feel.
Jamani, tuangalie gauni ya Linah kwa sababu Nandy Festival ilivaa gauni yako nzuri, wakaenda wakaifanya ambavyo wanajua wao ile nyekundu. Kwanza kwa sababu unaonekana ulipania afu ulishona kwa gharama sana. Hivi ile gauni alishona nani? Ile nguo, maana sio gauni, kama kikaptola fulani hivi na mabawa yake. Nani alishona na nani alitoa ile idea na gharama ile gauni? Ile nani ile pensi?
Haikuwa hata na gharama kubwa sana, normal tu gharama. Na aloshona ile nguo ni Deo stylist. Yeye ndo mtu ambaye alifanya ile ya, na juzi tu hapa amepata tuzo ya Swahili Fashion kama sikosei. Kwa hiyo yeye ndo alionivalisha ile nguo na haikuwa na gharama sana, ya kawaida tu.
Milioni ngapi?
Milioni haijafika, lakini ni ile gharama ambayo tu yani it's affordable, like kwa sisi wasanii it's affordable, kama 600,000 fulani.
Laki ngapi? Ukute hata hiyo nguo yako ilichangia naye kupata tuzo.
Inawezekana kwa sababu yeah, Deo he's good and kwenye upande mzima wa fashion.
Okay.
He's good.
Ulijifeel nini baada ya kuona tena ile gauni tena inasambaa mtandaoni alafu tofauti na vile ambavyo ilivyokuwa?
Of course, kwa jinsi ilivyokuwa nilijua kabisa lazima itasambaa. Yaani nilijua kabisa kwamba lazima itasambaa. Kwa hiyo yani niliona tu sawa, naona watu wananicheka, wana nini, lakini kwa sababu so far mimi najua ni kitu ambacho ndo nilikitamani kukivaa, niliwish nikivae, basi
Ya leo umenunua ama designer mwingine tena kafanya mambo yake?
Nimenunua tu jamani.
Jamani Linah, afu kwa ndani kigauni. Angalia, zungusha. Au TCRA.
TCRA no.
Sawa basi, tuondoke taratibu kwa mbwembwe hizo hapo ambazo tumezoea kukuzia kwako.
Sasa mwendo mimi mkinga tena.
Tembea, Anaitwa Linah Sanga, tayari ndo ameondoka taratibu namna hiyo ambavyo tumemuona hapana akizungumzia kwa uchache.